Ambia jamaa siku moja, malizeni hamu yenu, ratiba zote tutazifuata mpaka muridhike. Mshakuridhika tutaondoka. Basi na wao mashaallah na mashaallah na mashaallah mbili wameitumia sensi yao. Maana kwa mahali 10 jana tumekwenda maulidi, darasa, maulidi, dua, alhamdulillah. Na katika jana mwanzo tulipita katika mzunguko, tulipita katika zawiya iliyojengwa na ndugu yetu Darwesh Sheikh Abdallah, simama, Mungu amjazie kheri. Huyu alituonesha ajabu. Mwanzo zawiya yake alisema ataka tuipe jina, haina jina. Tukamwambia basi iandike Zawiyatul Qadiria Al-Alawiya, Zawiyatul Qadiria, yani zawia ya dhikri na zawia ya maulidi, kwa sababu yeye mwenyewe asema siridhiki katika zawia yangu isipokuwa kupiga dufu.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Ndivyo wanasema. Tena akatuonyesha Darwesh asubuhi akaleta mnyua tu ile asubuhi, ushaona mahali wewe chai asubuhi ni mnyua.
Miwa.
Miwa? Miwa, si kusema miwa sio miwa. Isiwe miba tu lakini. Miwa ni sahani, lakini miba ndio kazi.
Chai ya asubuhi.
Chai asubuhi.
Miwa.
Kisha akatuomba kasida, akasema nataka kasida moja muitoe. Kasida gani? Nataka Rabbi Salak bi hurma. Unajua Rabbi Salak ukiwa na dhiki ukisoma zitaondoka dhiki zako. Haya Sheikh Darwesh, wataka kasida hii kwa sababu nini? Asema mimi sitaki kwenda Maka, sitaki kwenda kote. Nataka Rabbi Salak nipate mke. Sijui amemlenga Khadija labda. Yaani kutawasa kwa Khadija inapate Khadija. Kwa hivyo ikawa ni moja katika kasida tuliotoa Rabbi Salak bi hurma. Na baadhi ya mahali madarisi, moja tukaita Madrasatul Ahbab, na msikiti moja tukaita Masjidul Fathi, na jamia moja tukaita Jamia Siddiq ambayo ya mwanafunzi wa Sheikh Imamu Nawawi. Na jambo kubwa tulilopata Manyoni ni DC wa Manyoni. DC si Muislamu, lakini aliposikia tumefika na twenda mahala kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tukwenda katika factory yake, basi DC alikuwa na mkutano mkubwa wa walinzi, akawacha mkutano, si Muislamu, akasema nasikia kuna Sharifu amekuja, nimekuja kwa kweli, nataka kuomba dua tu, mimi akaacha shughuli zake. Lao kama alituita pia ingekuwa ni sawa, lakini akisema nataka dua na muje kwangu na mimi nitafika kwenu. Singida alhamdulillah yaendelea vizuri na itaendelea vizuri kwa sababu ya mahaba yao na mapenzi yao ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtumi na kuwapenda Ahlul Rasulillah na kupenda maulidi na kupenda dhikri na kupenda watu wema, na hili ndio inavyotakikana.
Allahu akbar.
Watu wa Singida mwaka jana wakasema, tumesikia watu wa Mwanza wanasema Mwanza ni baladul habib, yani ni mji wa Imamu Hadhir Said Muhammad Sharif Said Albeidh. Watu wa Nzega wakasema na sisi kwetu Nzega ni baladu sharif, yani mji wa Sharif. Watu wa Singida wasema na sisi tunataka jina, kwa hivyo na sisi Singida kwetu ni baladu sayyid, yani huyu mji wa Singida nimekabidhiwa mimi, ama sio Maulana Kadhi? Kwa hivyo Singida ni yangu, aje ataka kuja kimi ndo mwenyewe.
Sawa.
Watu wa Manyoni,
Allahu akbar.
mwenyekiti wa CCM akasema na mimi kwa ile furaha yangu ya hapa Manyoni, maana Manyoni imebadilika, Manyoni imepanda kabisa, inashindana na Singida, japo ni wilaya ya Singida, lakini Singida mkichelewa kidogo itawapita Manyoni, au sivyo Sheikh Jamali?
Sahihi. Na kabisa.
Asema tena akapata vizuri sana, si hapa ni balad. Mtume asema na Madinatul ilmi waliyun babuha. Kwa hiyo huyu ambao kwamba mkubwa wa CCM akasema hapa katika Manyoni tunataka kuzundua njia mbili, barabara mbili, ama stress mbili, ama road mbili. Ya kwanza tunataka tumkumbuke baba yao wa zipendi zetu Sheikh Omar ambaye yuko hapa.
Mzee wao tuite Sheikh Salim Waitara, kama ni road ama street. Yani kuna barabara moja asema italipiwa, itawekwa kibao kuandikwa kwa hini Sheikh Salim Waitara road ama street. Kisha na barabara nyingine ataweka ukumbusho wetu, itakuwa yaitwa Sharif Jaafar Albeidh, yani street ama road. Kwa hiyo utakuwa na barabara yetu, lakini nakuwa na barabara mwisho atakuja hapa mjini Madina tu Singida, si ndo barabara upita tomoka, lakini Madina Baladu Saidi lazima ukae. Na katika kutabiri majina mingi alhamdulillah yaingia lugha ya Kiarabu, majina mingi ya hapa, kwa sababu city yenu Dar es Salaam, Dar es Salaam ni pepo. Kwa hiyo na miji mingi ya Tanzania kuchunguza ni Kiarabu, lakini kitu ambacho kwamba niseme ni Singida ni Kiarabu lugha gani ni? Lakini katika kutafiti nikaona, unajua maana Singida tujue, unajua maana Sijida, maana Singida maana yake ni sijida, ni mahali pa kusujudu hapo. Wassalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.